Tupo Mlimani City hapa, nimekutana na mzee wa fashion hapa, napiga naye story mbili tatu. Ni aje brother?
Shwari.
Unaenda kwa jina gani kwa faida ya mtazamaji?
Naitwa Yusuf Sadiq.
Okay, nimeona umetokelezea kifashion fashion hapa. Designer mwenyewe au kuna mtu anakudesignia?
Designer ni mimi mwenyewe.
Hii hapo ulifikiria nini kutengeneza kitu cha namna hii?
Actually binafsi ni mtu ambaye napenda vitu ambavyo unique, na sababu kubwa ya kutengeneza outfit kama hii ni kutokana na kwamba napenda kuwa na muonekano ambao ni wa kitofauti zaidi, kwa sababu huwa ni mtu ambaye napenda kuonekana na muonekano wa tofauti, lakini niwe na muonekano ambao utajaribu kuwashangaza watu wengine, na hiyo ndio tunaposema kwamba kazi ya sanaa imeonekana. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba tujaribu kuwa na vitu ambavyo, yani unapofanya kazi ya sanaa usipende kuwa mtu yule ambaye utakuwa na kitu ambacho ukipita hapa huyo anacho, ukipita hapa huyo anacho. Jitahidi katika kazi yako ya sanaa uwe na kitu ambacho ni unique, kitu chenye upekee, lakini ni kitu ambacho kiwe kitu chenye upekee, lakini kiwe kitu ambacho kina mvuto na kiwe kitu ambacho mtu yeyote akikiona basi ashangazwe nacho. Na anapokuwa anashangazwa nacho, sio kwa maana kwamba labda anashangazwa nacho labda ni kitu gani, lakini ni katika ile kujaribu kuelezea kwamba hii ni kazi ya sanaa.
Okay, kisanaa umefanikiwa. Tuje kwenye upande wa mahusiano, umewahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Sijawahi kulia isipokuwa nimewahi kuumia.
Kwa sababu ya mapenzi.
Ndio.
Watu wa fashion mmekuwa mkijizolea sana bebes. Ilikuwaje wewe ukaumizwa na mapenzi?
Pengine ni tukiongelea katika engo nyingine, vile ambavyo kila mtu ameumbwa na nafsi yake, si ndivyo brother? Yeah. Mimi binafsi yangu ni mtu ambaye naweza nikasema nina nafsi nyepesi, na most of the time hata ninapokuwa nipo kwenye mahusiano huwa napenda kuwa transparent. Though hii sio kwamba kwenye mahusiano peke yake, hata ambavyo na kuwa nipo katika maisha ya kawaida nimeumbwa kuwa transparent. Sasa inapotokea nakutana na mtu ambaye pengine sio mtu ambaye napaswa kuwa naye, kwa sababu ukiachana na hilo, kwenye mahusiano tunashauriwa sana tusikurupuke. Yaani wewe usiende tu kichwa kichwa hivyo. Na wanaposema usiende kichwa kichwa, unachotakiwa kuzingatia, je, mtu ambaye natakiwa kwenda kudate naye ni mtu ambaye natakiwa ni naendana naye katika swala zima la nyota, swala zima la kimaisha. Kwa hiyo pengine kwa wakati huo nilikuwa sijui nina date na watu ambao hawakuwa sahihi kwangu mimi kulingana labda na zodiac sign yangu ambayo niko nayo, au pengine labda mfumo mzima wa maisha ambao niko nao, na hiyo ndio ilipelekea ikaumia.
Okay, asante. Kitu gani akikifanya mpenzi wako huwezi kumsamehe kamwe?
Sidhani kama kitakuwepo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nasamehe haraka sana. Yeah, sina. Alafu kitu kingine ambacho pengine naweza nikatoa ushauri kwa watu wote wasichokijua, unapokuwa umekosewa alafu huna ile moyo wa kusamehe, inakuathiri wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Utabakia na ile why, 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 kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi. So to me, kusamehe ni kitu ambacho sio kusema cha lazima, au sio kusema ni kitu ambacho yani siwezi nikakusamehe. Hapana, kwangu mimi kusamehe ni jambo ambalo easy, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyake vya dini tumeambiwa tusamehe 7 mara 70. Isipokuwa katika kusamehe kwangu mimi nitasamehe na naweza nikasahau kabisa, isipokuwa ilikuwa ninakupenda katika upendo labda ambao ni 100%.
Basi huwa tunaondoa 99%, inabakia 1% ambayo 1% hiyo tukutane, tusalimiane hivyo, lakini ile closeness ambayo ilikuwepo before, never. Kwa sababu ninachokiamini kwamba nikisema niweke tena ule ukaribu ambao nilikuwa nao awali na wewe, nitakuja kuumia tena. Kwa hiyo sasa, ili nisiweze kuumia tena, najaribu kutengeneza mazingira ambayo wewe utakuwa safe, mimi pia nitakuwa safe.
Nimekusoma. Hali ya mahusiano yako ya sasa hivi ikoje kwa?
Yeah. Mimi siko single. Tayari nina mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Shukrani sana.
Asante, karibu.